Asante. Sasa ni salamu kutoka kwa mkoa wa Dar es Salaam, salamu ambazo zinasomwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda.
Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Marais wastaafu Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mama zetu, Mheshimiwa Balozi Makamu wa Rais wa Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi mbalimbali tuliojumuika hapa. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa wakati na majira yake kutupazia zawadi ya mzee wetu na mlezi wetu na mwalimu wetu kwa kipindi ambacho ameweza kuishi nasi na kabla yetu, na hatimaye tarehe 7 kuitwa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, ninapata wakati mgumu sana, lakini kwa sababu ya nafasi hata namna ya kuongea sijui niseme nini. Mimi binafsi nimefahamiana na mzee Samuel John Sitta 2008, na aliyesababisha nikafahamiana naye alikuwa ni Dr. Harrison Mwakyembe. Tokea pale nilimfahamu na akafanyika kuwa rafiki. Mwaka 2010 nilikosa ada wakati nasoma chuo cha ushirika Moshi, nikalazimika kuja Lumumba kumuomba mzee Makamba, kipindi kile akiwa katibu mkuu wa chama, anisaidia angalau kupata watu wa kunifadhili ili niweze kuendelea na masomo. Wakati niko pale, nakumbuka alikuja mzee Abraham Kinana. Mzee Makamba akamwambia msaidieni huyu kijana. Lakini jioni ya siku hiyo nikakutana na mzee Sitta. Nilivyomueleza kwamba nimeacha masomo kwa sababu ya kukosa ada, alisikitika sana. Mzee yule aliniambia, nitakulipia kwa kiwango utakachotaka kusoma. Kuanzia pale sikumuona tu kama mwanasiasa, sikumuona tu kama kiongozi wa chama na serikali, bali nilimuona kama baba. Alinisomesha kwa muda wangu nikamaliza chuo, na hakuniacha na kudiriki kunitambulisha katikati ya watoto wake kwamba nami ni miongoni mwa watoto wake. Aliendelea kunilea, na hata harusi yangu mimi yeye ndio aliyeitisha vikao na kuita marafiki zake na watoto wake ya kwamba tumsaidieni Paul aoe kwa heshima. Tangu kipindi hicho 2008 nilipata nafasi ya kujifunza mengi: unyenyekevu wake, ushupavu wake na uhodari wake wa kujenga hoja, na huku akiweza kumudu shughuli mbalimbali bila kuangalia rika wala umri aliokuwa nao. Nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninajua ziko kazi nyingi ambazo amezifanya ambazo mpaka leo zimebaki kama sehemu ya alama. Hata ndani ya wasifu wake katibu mkuu wetu Wizara ya Utumishi ametueleza namna gani ambavyo daraja lilisimamia Selander, uwanja wa ndege na shughuli mbalimbali. Kwa sisi kama wananchi na kama sehemu ya ndugu rafiki walioweza kunufaika na zawadi ambayo Mungu aliitoa, hatuna sababu ya kuendelea kukaa kimya zaidi ya kupaza sauti ya kumwenzi kwa mema na mazuri aliyofanya. Pole kwa mama yetu mpendwa, pole kwa kaka zangu, dada zangu. Najua mzee alitupenda sana, lakini Mungu alitupa kama zawadi. Lakini kushukuru pia wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa namna ulivyohangaika na kushughulika na swala la afya yake. Kwa kiwango kikubwa sana umemtia moyo, Na hata pale ulipokuwa unamuona alikuwa siti kunijulisha kwamba rais wako amekuja. Endelea kumpa ushirikiano ili muifanye kazi ambayo Mungu amewapa kuifanya. Lakini kipekee pia nimshukuru sana Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Naye amekuwa sehemu ya msaada mkubwa sana. Sababu katika kila siku ukikaa na mzee alikuwa asiti kusema ya kwamba watu hawa ni wema, endeleeni kushirikiana nao. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa kusema siku wakati anaondoka kwenda matibabuni, nilipokuwa namuaga mimi na ndugu zangu, nilipata nafasi ya kuomba naye. Lakini maombi yale bado yamebaki kwa kumbukumbu na faraja kwangu. Na hata nilipombeba mwenyewe kumuingiza kwenye ambulance kwa ajili ya kwenda airport, nimwambia baba, nenda utarudi ukiwa salama. Ninaamini tumepata nafasi ya kuonyesha na kufanya kazi kwa uadilifu kama ambavyo wewe umekuwa muhimili. Na kila mara alikuwa anasema watu wanaopendana wakiongea huwa wana whisper, bali watu wanaochukiana wakiongea huwa wanashauti. Aliniambia hakikisha unafanya kazi kwa upendo na kuwatumikia wananchi. Na ombi langu ambalo Mheshimiwa Rais nalileta kwako, ikiwezekana, kama ikionekana inafaa, tunao viongozi wengi sana akiwepo baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Moringe Sokoine, waliofanyia kazi kubwa taifa letu. Lakini namna ambavyo wanavyokwenda inafika wakati historia zao zinapotea. Nilikuwa na wazo ambao ni ombi naomba nilete kwako mbele ya mwili wa baba yetu, ikiwezekana, sababu tumekubali kuwa makao makuu ya nchi iwe Dodoma, tuwe na eneo maalum na mahususi kwa ajili ya kutenga, kuwahifadhi na kuwazika viongozi wetu na watu waliofanya jambo kubwa katika historia ya taifa letu. Na hiyo ni sehemu ya kumbukumbu, hata kizazi na kizazi kitakwenda na kusoma historia zao na kujua nini walifanya kwa ajili ya taifa letu. Nimejaribu kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali, ikiwepo tu hata Ufaransa. Yako makaburi ya viongozi na wananchi waliofanya mambo makubwa ambayo yamebaki kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo ikiwezekana, madam ardhi tunao Dodoma, tukatengeneza sehemu ambayo itabaki kuwa sehemu ya viongozi wetu hawa, ili na sisi tukienda makao makuu ya nchi tunakuta na kusoma historia ya wazee wetu. Na Mungu ikimpendeza, tutaubeba pia na mwili wa mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuweka makao makuu ya mji kama sehemu ya watu kujifunza historia. Na najua tunacho kitengo cha maafa kupitia Waziri Mkuu, kina uwezo wa kuratibu na kuweka vigezo vya namna gani mtu anaweza akafikia hatua. Kama ambavyo sasa tunakumbuka ya kwamba ukifa utaenda mbinguni au motoni kwa matendo yako. Iwe sehemu ya kumbukumbu pia, weka motisha ya watu wanaofanya kazi ya uadilifu na uaminifu mkubwa kama mzee Samuel Sitta, ili utuwaweke mahala ambapo taifa litabaki kuwakumbuka. Asanteni na poleni.
Asante. Sasa ni salamu kutoka kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi.